So guys, finally kesi ni kama imeisha ya yule msichana mwenye aliweza kuua mtoto wa boss wake pale Ruai, Joyce Onyango. Jana ndo ilikuwa final hearing and siku hizi kesi zinapelekwa mbio mbio. Weka hapo ukidhani ni zile nyakati ati ulikuwa unasikia kesi. I guess kuna kesi zenye huenda slow na kuna zingine hupelekwa mbio mbio. So jana alianza kusentensiwa 20 years imprisonment. Aliweza kufungwa miaka 20, not because aliua mtoto but because mtoto mwenye alikuwa under her care aliweza kupass under unclear circumstances. Bado autopsy hazijaweza kufanywa, but acha tu ikuwe like onyo kwa wasichana wa nyumba. Once you agree to take care of someone's kid or someone's house, be cautious. Control your emotions. Act na utu because you might do a small thing that will cost you your life. Joyce Onyango ako na 5 kids. Hao watoto hawana baba, ni yeye baba na mama. Now amefungwa 20 years in prison. How will these kids survive? Will they study? Will they go to school? Will they eat well? Wata survive aje hawa watoto wake Joyce Onyango? Amefungwa. Watoto wake wataishi aje? So you as a house girl, sometimes before you do something, kindly ebu fikiria kwanza, like take time to think and then you can act. Fikiria kwanza, usikuwe ule mtu wa kuamka tu fua unafanya kitu just because umekasirika. Unaona? Sasa watoto wa Joyce ni kama tu amebaki yatima. Imagine atatoka jela, mtoto ameacha sasa akiwa 5 years atampata na 25. Mtoto ameacha akiwa na 8 atampata na 28 years. Imagine how will those kids survive juu ya kitu yenye maybe ingekuwa avoided if only angevumilia for few hours, mama mtoto atoke kazi ajichukulie mtoto wake. Na hii ni ruling yenye haitabadilishwa, hata wakifanya autopsy wapate mtoto aliuliwa na something different, nothing will change because already the hearing has been done and ni sheria since haliacha ule mtoto. Mtoto alikuwa under care, so she has to take the responsibility of whatever happened to the kid during the day. Also, wenye mnafanya kwa manyumba zenye hakuna watoto lakini wadosi wanaenda kazi, you might think of kuacha kazi wakati mdosi hayuko just because hakuna watoto. Let me tell you, hiyo nyumba in case of kitu ipotee, you are responsible. Yeah, if sasa mimi nitakuacha kwa nyumba yangu wewe ni mfanyikazi and then I go to work, it means nimekuacha under the care au si nyumba yangu iko under your care. So if anything goes missing, ati nikuje nipate TV yangu hakuna, ufa hakuna, ama nipate dispenser ya maji, nipate gas hakuna, kuka yangu hakuna, yaani nipate anything hakuna kwa nyumba yangu, you will be responsible and you can be jailed for it and you will pay, and if you can't pay, you will be jailed. Remember, unaweza toka kwa nyumba ya mtu alafu maybe kuna mtu ako na master key akuja ingie, ama mtu anajuana na mdosi wako akuja ingie kwa nyumba achukue kitu because ako na access or even the family, but you will be responsible. So to you wasichana wa nyumba, hebu kuweni cautious, like kuweni tu na utu. Before you do something, take time, sit down, jiita mkutano, think, think, think and think again before you do that thing. It might cost you a lot. I feel sorry for Joyce Onyango, namhurumia. I was hoping ataachiliwa, but again, hii kesi ni ngumu. Ukisikiza mashtaka pale, kesi ni ngumu, kesi ni ngumu. Joyce Omondi and Joyce Onyango anaenda kuspend 20 years in Lang'ata juu ya kitu yenyewe angevumilia afunge. Hasira ni hasara. Juu ya kitu yenye angevumilia for few hours, for hours. Alitoka kwa hiyo nyumba saa 4, probably angekaa like another 5 hours mama atoke kazi, but hasira yake ilimwonyesha no, I can't, I have to go. And now ako ndani anafungwa miaka 20 yote, 20 zote, 20 zote, juu tu ya kitu ange control. Kazi ya nyumba ikuangi for the weak. Kazi ya nyumba, mimi unajua nimefanya kazi ya nyumba miaka 5 pale Saudi Arabia and I was working in the same house. Sijairudishwa ofisi, sijaikosana na mdosi, like sijaikosana na mdosi to an extent of ananirudisha ofisi, sijaibadilisha nyumba, and the kid loved me so much.
And people, watu wakiniuliza why do you stay, watu wengi wanashindangwa. Napeananga tu advice moja, kuwa na utu, ishi na watu with love, usilipe mabaya kwa mabaya so long as you are getting paid. No matter what mdosi amekufanyia, the kids, make the kids your friends. Mimi siri yangu ya kusurvive sana Uarabuni na kupendwa sana na those kids to an extent of even today nitaenda pale IG nipate wamenitumia ka message ama kwa Snapchat wamenitumia ka message, eh? Susanna, we miss you so much. The reason till today wananikumbukanga ni because I created a very strong bond with the kids. Mi nawambianga ukishaajiriwa kazi ya nyumba, mdosi wako, bibi yake, bwanake, it's none of your business. Your business is of the kids. Eri ukose kuosha mtu nyumba, ukose kufulia mtu, but watoto wakue wamefurahia, wakuwe wako sawa. And every time mutaingia into an argument, boss wako akijaribu kukubadmouth mbele ya watu, mtoto ataamuka, "Ah, mam, Suzy hakuangi hivyo, ah, mam, Joyce hayuko hivyo," atakutetea. Every time watarudi, mtoto anakuambia, unajua wale marafiki wa mama walifanya. Mimi I used to receive those masiri nilikuwa pale Arabuni nikilia watoto wangu. And wakiniletea hizo siri za nimesengenywa, I used to kutumia maneno zao to kurekebisha. Mlinisengenya juu jana nilienda kama sijajifunga kitambaa, kesho nitafunga, mtakosa topic. Mulifanya, nitafanya hivi. Unaona? So if you know hauna roho ya kupenda watoto, if you know you can be heartless time uko na hasira, avoid sana kufanya kazi ya nyumba. This will save you for your own safety. Avoid kazi za nyumba. Avoid kazi za nyumba for your own what? Safety and peace of mind. To avoid kuruin life yako, avoid kazi ya nyumba. If you know wewe ni mtu wa hasira, hii kazi ya nyumba huwezi fanya na hizo hasira. Ati naweza enda, naweza enda, naweza enda, naweza enda. You can't. So tutafanya nini? Sheria ishachukua mkondo wake. Who are we turekebishe sheria? Joyce amefungwa 20 years. Mtoto anapangiwa mazishi. And obvious the family can't share the postmortem kwa mitandao. Hata kama wataenda wapate mtoto hajauliwa na sumu, they won't share anything kwa mitandao. Itabaki siri. Let me tell you, the family watajua maid hajaua mtoto and they will keep quiet. Why? To punish the girl who has already been jailed. Even the morticians watajua, you know what, Joyce hakupoison mtoto, but watafanya nini? Watanyamaza. They can't do anything. Sheria iko everywhere. The family watanyamaza. Juu ya nini? Wanataka kuonyesha huyu mtoto that msichana that they have the power. They want to blame her. Eh? Hawana ile utu ya tunakosea because wamefiwa. So what should we do? Control hasira zako every time. Na if we ni msichana wa nyumba, you know you can't lower your hasira, achana kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba haitaki mtu high tempered. No. No. Kazi ya nyumba inataka mtu mwenye unaweza pigiwa kelele, utusiwe, ufanyiwe mambo zote, lakini ukipiga kona hapo kitchen unapatana na mtoto na una smile na yeye. If you can't do that, avoid kazi za nyumba. Avoid kazi za nyumba. So sad, but we can't do anything.